Kwa hiyo tunakupa maiki hizi ili uweze kuzungumza kwa mukhtasari ikiwezekana, lakini kisha baada ya hapo babu nakutania, kisha baada ya hapo tumkaribishe Sheikh Jongo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee wetu Sheikh Hamid bin Sheikh Masudi wa Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama, lakini wewe ni mtu ambaye una nafasi nyingi kwangu pia. Umeshika pia una nafasi nyingi sana. Moja umeniwekea wazi zaidi ya mara moja, lakini juzi ukathibitisha tena. Nikasema mimi nitakufa na wewe usiku na mchana, hakikisha mimi nakufa na wewe. Hili sio jambo dogo, mtu mkubwa kama huyu weledi alikuwa nao. Lakini niseme wazi, nilivyorudi hapa mimi mwanzo mwanzo wa miaka ya 90 ilikuwa lazima niswali msikiti wa Manyema kumsikiliza Sheikh Jongo. Niseme ukweli, mimi na kawaida ya kupenda kutaja wajanja wangu. Ni mtu ambaye nilikuwa nikimuiga kipaji chake cha akili na namna anavyopanga misamiati katika kufikisha ujumbe husika. Katika zama zile sikumuona mfano wake Sheikh Jongo. Mwingine simtaji, walikuwa watu wawili tu nilisoma kwao hapa. Na anasema haya kwa sababu tuna mafanani, tuna watu mbalimbali wa kada tofauti. Usichoke kujifundisha kwa aliyekuzidi. Masala ya kusema mimi ndio basi, umejiua. Wa fauka kulli dhi ilmi alimin. Acha sasa mimi hapa ndio, hata kama utasifiwa, utatungwa, utaambiwaje, lakini lazima utafute aliyekuwa juu yako. Tuseme ni inshallah. Basi Sheikh Jongo. Lakini na nafasi nyingine kwangu mimi, huyu ni babu yangu kabisa ukweni kwetu. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akupe umri mrefu, uendelee kuishi, uendelee kujifunza, kunyonya na kuchota kutoka kwako. Kakaangu Sheikh Mdiwani, sitaki kusema mengi, mwenyewe unasema siku hizi watu hutafuta wangapi wanapendana wawili ili waingie kati wagombanishe. Najua mengi unapokea, lakini mimi nakupenda sana. I love you so much. Ndio kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichowashangaza nyie tu mimi nimesema Kizungu, kwa sababu nyie mnatumia I love you kule. I love you hata muuza machungwa mwambie I love you. Sio kitandani. Na wote mliohudhuria, kwa kweli sasa hivi ni wakati wa mchele. Ustadh Nasib ushaupakua? Kwa sisi tunakaa huko, alafu wakati nimekuja nimetokea kule kule, wenzetu hawasikii kabisa tunachokifanya huko, wako kimya, wanasubiri wali usiwaudhi. Neno langu mie moja nikupongeze Sheikh Nasib, nikupongeze. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema wazi, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Hawa watu wanajua wasia uko namna ngapi. Umemuhusia mwanadamu kuwafanyia ihsani wazee wake wawili, sio wema, ihsani. Ihsani. Sisi wengi tunawafanyia wema wazee wetu, hatujafikia daraja ya ihsani. Tungekuwa tuko darasani tungeeleza kirefu, lakini kifupi, ihsani ni wewe kabla ya yeye kutaka umkumbuke. Huu ndio wasia wa Allah. Babako mamako usisubiri akwambie, akikwambia itakuwa wewe umemfanyia wema na umemtwii. Mungu anataka ihsani.
Anytime, anywhere, in all your environment, you have to remind her. Unafikiri uko Mexico? Potea. Umeelewana? Wakati wowote katika akili yako ujue yupo baba, yupo mama. Ngojee yeye akuguse kutokea kwenye simu au akutumie salamu. Kala wa hasha, sio. Wangapi tunafanya hivyo? Wangapi? Makosa. Tunaacha wasia wa kuoa. Ila akikupigia simu, Walidi, mimi leo sikuamka vizuri, ushakosea. Inatakiwa kabla ya yeye kusema, wewe umkumbuke baba, umkumbuke mama, kwa sababu yeye ndivyo alivyokuwa wakati wa wewe.